Wakazi wa kaunti ya Bungoma na ya mji wa Bungoma hasa wameshangazwa na tukio la jamaa mmoja kushambuliwa na nyuki baada ya kile kinachodaiwa kuwa alitoweka na gari la wenyewe siku chache zilizopita, na mwenye gari akaamua kumfanyia ushirikina. Mwanahabari wetu Austin Wafula anatupasha maajabu hayo ya Musa.
Mwanaume huyu kwa jina Francis Kadiga amefikishwa kwenye kituo cha polisi cha Bungoma huku nyuki hao wakiendelea kumng'ata mgongoni na hata katika sehemu zake za siri. Hata hivyo, polisi wa kituo cha Bungoma walikataa kuzungumza wakisema bado wanafanya uchunguzi kuthibitisha madai haya ya wizi wa gari, huku mmiliki wa gari hilo akisema kuwa jamaa huyo alimhadaa na kutoweka na gari lake baada ya kukomboa kufanyia shughuli zake.
Ilikuwa on Friday, jamaa akakuja, ikawa kwamba akajifanya yeye anahitaji gari za kuhaya, Premio ama Axio, latest vehicle, gari tano, ya kwamba amepata contract na anataka gari tano, so anaweza kutumia yeye, analipa na zinasafirisha watu wake vile mahali amepata contract. Katika discussion tulikuwa tunaongea katika County Comfort Hotel, tulikuwa tuna vinywaji, nilikuwa nakunywa juice, so ikawa tuna bargain ile pesa atalipa. Tukaelewana ya kwamba atakuwa analipa shilingi 5,000 kwa siku kwa gari tano. Sasa ndio tulikuwa katika mazungumzo, nikaenda kununua credit, nikawacha juice yangu hapo. Kurudi nilipoendelea kunywa, akaanza kukosa fahamu. Nikamwambia, wewe maliza then unipate hapo, unionyeshe ofisi yako nipate chini kwa gari. Nilipoingia chini kwa gari, sikujifahamu, nilijikuta nikiwa hospitali on Saturday. So nilipotoka hospitali, kitu ikanipika, tumeibiwa magari mengi. Kienda kwa polisi wanafuata, wanafuata, kile sipatikani. So mtu akaniambia kuna customer alikuwa nimeleta kwa mganga hapa. Nikafikiria waje tu nikuje kwa mganga. Nilipokuja kwa mganga na akanihakikishia baada ya siku 3, siku 2, kama ni nyingi ni 3, huyo mtu ataonekana na hataenda mahali wala hatabadilisha number plate. Anataka kutengeneza mkoroke akili na atasungukia tu hapa Bungoma. Tena atajikuta tu akidrive mwenyewe, na kifika siku ya tatu ama ya pili nyuki zitamvamia, atatoka ndani na atajielekeza mwenyewe kwa polisi. Ndivyo ime happen leo. Ndio nimeshuhudia, gari nimeona ni yangu. Na huyu ndio mtu nimeona mwenye tulikuwa tuna discuss naye kwa meza kuhusu biashara.
Austin Wafula, West TV, kaunti ya Bungoma.